Tolewa kwenye kituo kidogo pale, tumekubali, tumekuja hapa juu, lakini abiria wanapata shida sana sana kwa sababu ya usafiri ule mchanganyiko wa magari. Mtu anaenda zake Tunduma anapanda gari ya kwenda Mbeya, yani haieleweki. Tumekaa barabarani huku, bahati mbaya lori inaweza kupotea barabara, watu wakaisha. Kama unavyoona watu ni wengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani tu kitu cha msingi niiombe serikali, serikali yetu ni sikivu. Naiomba serikali tena kwa mara nyingine, tunaomba stendi yetu watuboreshe, turudi ndani.
Kwa kweli sisi tulikuwa na kituo chetu kilikuwepo kule juu kwa Maswara, akaja akatutoa akasema kuna stendi ambayo imehamishwa ipo forest. Kweli tukatii maagizo ya serikali, kutia maagizo ya serikali tukafika moja kwa moja huku, lakini baada ya kuingiza magari yetu huku tukaona stendi bado haijakidhi viwango, maana ilikuwa tope, mashimo, kama si madereva nakutana na changamoto ya mashimo, gari na utakuta imekwama humo ndani, alafu naanza kuzomeana sisi kwa sisi. Unaona serikali yenyewe inakuwa hiyo haipo, na ushuru kama kawaida anachukua, unaona. Na hapo hapo kuna mawe saizi aliyoweka humo, yani tunapasua sample. Kwa hiyo tunazidi kuumiza magari tu. Sisi ombi letu bwana, tunaililia tu serikali. Inatakiwa tuangalie kwa jicho la tatu. Na saizi hapa tunajua saizi msimu wa mvua ndo unazidi kwenda kukata. Hapo hapo tunaomba tu aturekebishie stendi yetu turudi ndani.
Kwa upande wa biashara, kwa mfano mimi nauza mgahawa, kwa vyumba bado ni vidogo kwangu mimi, kwa sababu hata nikiweka meza bado ile meza ile wateja watakaa wapi? Kwanza nikiweka tu ile meza tayari kile chumba kinafiti meza, sababu ukipiga sio unapiga hatua, sio hatua ngapi, kuna hatua 4 hata ni kwanza ifiki ni yani chumba ni kadogo, yani hiki chumba ni wale watu wanaanzisha maisha toka nikue siye kuna stendi kama hivi, stendi na vyumba vingi sana, imekuwa kama soko sasa. Hata kama mkuu wa mkoa ananisikia, hivi vyumba vingeongezwa. Hata kama mtu anamwambia bwana 50,000 kwa mwezi, haimuumi roho. Vyumba bado ni vidogo.
Hivyo vyanzo. Kwa hiyo pamoja na mapungufu yake, lakini bado limeongeza chanzo cha mapato, limeongeza mapato ndani ya serikali, lakini pia linaendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia imeleta faida, badala ya kushushia abiria pale barabarani ambao ni hatari pale Mlowo, ilikuwa inasababisha foleni kubwa ya magari. Sasa tunakuwa na sehemu maalum ya kushushia watu wetu. Sasa hivi tumesimamisha kwa sababu kama unavyofahamu, hii ni serikali sikivu, na wakati tulipoanza kuitengeneza ile barabara ilikuja na wakati wa mvua, gari zingine zilikuwa zinakwama. Kwa hiyo tumeisimamisha kwa muda ili tuweze kuboresha barabara, hasa pale sehemu ya kuingilia, ili iweze kupitika vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo nilishauri kuhusu vile ukubwa wa vile vizimba walivyovijenga pale. Vizimba vile ni vidogo sana, vina kama mita 2 tu. Halafu hata upana wake ni mdogo na urefu wake ni mdogo sana. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwamba ni vizuri wakajenga kwa kuzingatia matakwa ya soko, kwa sababu tumeona jirani walivyojenga, watu wengine binafsi vyumba vikubwa, vyumba vina ukubwa wa mita 4 upana na mita 5 karibuni kuingia ndani. Kwa hiyo vinaruhusu mtu kuwepo na sehemu ya kuweka shelf zake, lakini pia na kuweka store. Kwa hiyo vile tumejenga kwa sasa, kama tunakwenda kushindana na watu binafsi, mtu yeyote yule ambaye mfanya biashara ataweza kwenda kupangisha kwa watu binafsi kuliko kupangisha katika vile vibanda vya serikali chini ya halmashauri ya Mbozi. Kwa hiyo yale maelekezo yanabaki pale pale, lakini yale maelekezo sasa ni miongoni mwa sababu ambayo uliona kwamba tumesimama kidogo, kwa sababu yale maelekezo ili yatekelezwe inahitaji kwamba yatenguliwe kisheria kupitia baraza la madiwani. Sasa tumekumbana na changamoto mbili. Moja hiyo ya kisheria ni kwa sababu yale yalikuwa ni maamuzi ya baraza la madiwani, kwa hiyo hawezi kuteuliwa na kauli pekee mpaka baraza.